Introducing M-Pesa, the power to send and receive money on your cell phone. Dial *111# to activate. Vodacom, power to you.
Pia wakati watu walimvunja moyo, wapo wanadamu wengine wanavunja watu moyo katika huduma.
Oh, hallelujah.
Hondwa alivunjika moyo.
Yes, Lord. Safari ilianzia pale msalabani, ulilipa deni juu ya maisha yetu, ulilipa deni juu ya wazazi. Uinuliwe, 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 Bwana Yesu, oh, Bwana Yesu. Niambie leo, thamani ya mama iko wapi? Haukuzani dhambi. Niambie leo, namfanya mama na juta.
Kwa majina naitwa Ombeni Mathias, mwinjilisti. Mimi ni ndugu yake na HONDWA Mathias. HONDWA Mathias ni mdogo wangu ambaye ananifuata.
Ilianzia pale msalabani, ulilipa deni juu ya maisha yetu, ulilipa deni ya wazazi wetu,
Niko hapa leo kuzungumzia juu maisha ya Hondwa. Hondwa ni mdogo wangu ambaye ananifuata. Katika familia sisi tumezaliwa watano. Tuna huduma hapo Mwanza na tunaishi Mwanza. Kama nilivyosema, babangu ni mchungaji, tuko pale tunafanya kazi ya Mungu.
ulilipa deni juu ya watoto wetu,
Kwa hivyo Mungu tunaona akifanya mambo ya ajabu kabisa katika familia yetu, tunamtumikia Mungu.
ulilipa deni
Cha ajabu ninamshukuru Mungu kwa maana wadogo zangu wote wanampenda Mungu. Mungu amewapaka mafuta. Mungu kwa kweli anawatumia katika viwango vya ajabu. Kwa hivyo nitaka kusema juu ya Hondwa. HONDWA Mathias ni mdogo wangu ambaye kwa kweli ananishangaza jinsi Mungu anavyomtumia. Mwaka 2009 nakumbuka wakati huo namkuta ndani akifanya mazoezi ya nyimbo zake na keyboard, sababu vyombo vya kanisa viko nyumbani. Kwa hivyo alikuwa akichukua keyboard ile anafanya mazoezi mwenyewe anaimba. Na nilipokuwa nikimkuta pale nyumbani anafanya mazoezi, nasikiliza nyimbo zake, ingawa nilikuwa napita tu namsikiliza, sikutaka kuonyesha kwamba niko pale kumsikiliza, nikipa mgongo na masikio yangu namsikiliza yeye. Kweli alikuwa akiimba nyimbo ambazo zilikuwa zinagusa moyo wangu. Roho wa Bwana alikuwa agusa moyo wangu, nyimbo zilikuwa zinagusa moyo wangu. Nilizipenda, nikasema huyu mtu anaweza kuimba. Huyu mtu anaweza kuimba, na anaweza kafika mbali, na nyimbo hizi zinaweza kufikia watu wengi na zikaokoa roho za watu. Kwa hivyo kitu nilichofanya, nilimwambia Mungu anisaidie, nikapata fedha. Kwa hivyo nikawa nimempeleka Hondwa studio, akawa amerekodi albamu yake ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa kwa jina la Mwanaume Yesu. Mwanaume Yesu ni albamu ambayo kwa kweli ilifanya vizuri sana, especially hapa Mwanza. Mwanaume Yesu, mwanaume Yesu, na ilimfanya Hondwa akajulikana sana. Fanya Hondwa akajulikana sana. Mungu akamuinua, ikamletea mialiko ya kwenda kuimba katika mikutano. Na siku moja akaniambia, kaka, naomba unisindikize. Mungu, I feel like accompany me. I just want to go. I've been invited to perform. Nikasema no problem. Let's go together. Nikawa nimemsindikiza kwa tumeenda. Kwa mara kwanza nikawa nimemsindikiza kuona anavyo perform, anavyoimba. Kwa ni mkutano mkubwa. Mtumishi wa Mungu Hondwa aliposimama jukwani kuimba, ulishuka upako, ilishuka nguvu ya Mungu sio kawaida. Nishangaa wakati nyimbo unaendelea, mapepo yanaanguka, watu wanaruka. Kwa kweli ilikuwa ni baraka kabisa. Nikasema huyu mtu atafika mbali, huyu mtu atafika mbali, na Mungu anamtumia katika kiwango cha ajabu sana. Maana katika umri huu alionao Hondwa, Mungu anamtumia kiasi hichi, ilikuwa ni ajabu sana. Lakini namshukuru Mungu, baada ya hapo Hondwa aliendelea na huduma yake, maana ni mtu ambaye anampenda Mungu, alikuwa ni mtu muombaji. Kwa hivyo hata nyimbo zake zilikuwa na upako, zilikuwa na nguvu. Akitunga wimbo unakuja na nguvu ya Mungu, unagusa maisha ya watu. Sasa ameendelea sasa akawa amehamia Dar es Salaam, ametoa albamu yake ya pili ambayo ameleta nyimbo zingine nzuri. Kweli amekuja tofauti. Hondwa wa miaka ile na Hondwa sasa amekuwa tofauti kidogo. Ninaona kuna utofauti mkubwa. Kipindi cha albamu ya kwanza Mwanaume na albamu ya sasa ambayo hii anaenda kutoa, ikiwemo wimbo Uinuliwe.
Wimbo mmoja ameimba unasema amenitoa mbali. Wimbo huu niliposikiliza nilitoa machozi nikalia. Nikasema huyu mtu anaimba maisha yake kabisa halisi, kwamba Mungu amemtoa mbali. Na kuna mtu ametoka mbali. Wapo watu walimvunja moyo, wapo watu walimkatisha tamaa, akatamani kuacha kuimba, lakini aliendelea. Kwa kweli alifanya vizuri. Aliendelea, hakuangalia, hakusikiza maneno ya watu. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa ajili yake mpaka hapo ambapo amefikia sasa. Naona anakwenda na alikwa, anaimba katika nchi mbalimbali. Wakati fulani amealikwa, ameenda Zambia kuimba. Nikasema oh my God, so now my brother is reaching far. Now he can be invited even far, even abroad, even out of this country. Ameenda, nimeona watu wana comments kutoka Ulaya, kutoka Uingereza, wakimhitaji aende kuimba kule. Tunaona anaenda Kenya kuimba sasa. Amealikwa anaenda Uganda kuimba. Oh my God, nikasema sasa Mungu anakwenda kumtumia. Hondwa amehangaika sana. Ilifikia wakati watu walimvunja moyo. Wapo wanadamu wengine wanavunja watu moyo katika huduma. Hondwa alivunjika moyo. Kumbuka wakati ule katika albamu yake ya kwanza Mwanaume, ilifikia wakati anatafuta hela aende studio, anatembeza fomu, anaomba msaada watu wampe hela aende kutoa audio. Ilikuwa ngumu kwake. Ilifikia tu Hondwa anakataa kula, analilia fedha aende studio arekodi nyimbo zake. Wapendwa, wapo watu kwa kweli wana fedha, lakini wako tayari kusapoti mambo ya dunia na mambo mengine, lakini si kumsapoti mtu akafanya kazi ya Mungu ili wafikie watu, iokoe roho za watu. Hili jambo linashangaza sana. Ndio maana unakuta kuna watu wengine wanatamani kuwasaidia watu wa Mungu lakini hawana fedha. Oh my God, wapendwa, enyi waimbaji, muwe na roho ya uvumilivu, kuvumilia. Mungu ana njia zingine. Mawazo yako wewe si mawazo ya Mungu. Unaweza kuwa unawaza hivi, Mungu anawaza njia nyingine. Unaweza utatoka hapa, Mungu anaweza utatokea hapa. Maana Mungu wetu yeye ni wa ajabu, akili yake haichunguziki. Kwa hivyo Mungu alimuinua kwa njia hiyo. Bado ameenda kwenda studio, akatoa album nyingine, I mean akatoa nyimbo zingine. Katika wimbo ya Uinuliwe kuna wimbo kama amenitoa mbali. Sasa wimbo huu amenitoa mbali, niliposikiliza nikamuita nikamwambia, hey, just tell me what the meaning of this song. Niambie una maana gani huu wimbo, kwamba Mungu amekutoa mbali, ukuwa hivyo ulivyo, ukikumbuka zamani unatokwa na machozi. Nikasema kaka, nimeimba wimbo huu nikikumbuka maisha ambayo nimepitia, nilitokwa na machozi, nimeishi maisha ya tabu. Ndio maana nimeimba wimbo huu. Wapo watu kweli wamejeruhiwa, wapo watu wameumizwa katika maisha yao, lakini mpendo anakuambia bado Mungu ana mpango na wewe, bado Mungu atafanya njia katika maisha yako, bado Mungu atakubembeleza, bado Mungu atakuinua, bado Mungu atafanya upenyo katika maisha yako, maana Mungu wetu ni Mungu asiyeshindwa. Lakini bado pia nikaona ametoa wimbo mwingine, unaitwa Nani Kama Mama. Wimbo wa Nani Kama Mama, wimbo huu ulikuwa kweli umenitouch sana, umenigusa. Nikamuuliza Hondwa, what the meaning of this song? Niambie ulikuwa na maana gani kwa wimbo huu Nani Kama Mama? Alafu kuna kipengele akaimba anasema, mama aliuza nyanya, mama aliuza miogo ili usome. Akaniambia kuna mtu ambaye alikutana naye ambaye akawa amemueleza maisha yake. Nafikiri ni mama mmoja ambaye mtoto wake alimpeleka mahakamani baada ya kuwa ameteseka, baada ya kuwa amemhangaikia. Yule mama anasema aliuza nyanya, yule mama anasema aliuza miogo mtoto wake asome, mtoto wake amefanikiwa. Baadaye tena huyo huyo anampeleka mahakamani, anataka kumshtaki, anamletea mapolisi nyumbani, kisa kwamba ni urithi sijui wa baba yao. Hii kitu ni mbaya sana, inaumiza. Kwa hivyo Hondwa akawa amepata kuimba maisha ya watu. Ule wimbo wa Nani Kama Mama, Hondwa aliimba maisha ya mtu kabisa halisi. Jinsi yule mama alikuwa anapitia kile kipindi kigumu cha mtoto wake kumpeleka mahakamani, cha mtoto wake kwenda kumshtaki, kumletea mapolisi, mama ambaye alihangaikia, mama ambaye aliuza miogo, mama ambaye aliuza nyanya kwa ajili yake. Jamani, lazima tuheshimu wazazi wetu. Biblia inasema tuheshimu wazazi wetu ili tupate heri, tupate siku nyingi katika dunia hii. Hatutaweza kubarikiwa kama tusipoheshimu wazazi wetu, hata kama wakiwa ni wazee. Biblia inasema tuendelee kuheshimu. Kuna wakati inafikia watu wazazi wetu akili zao nakuwa kama watoto, lakini it doesn't matter, bado tuendelee kuheshimu.
Niambie leo,
Kwenda kufika mbali, kwenda kuyafikia mataifa mengi, kupeleka huduma ya Mungu ya uimbaji. Kwa hivyo wewe ndugu mpendwa ambaye unanisikiliza, tembelea tu mtandaoni YouTube and andika pale HONDWA Mathias na wimbo wake pale Uinuliwe, tazame video yake hiyo. Kipindi hicho tukiwa bado tunaendelea kufanya taratibu wa albamu yake mpya ingie sokoni. Uinuliwe ni miongoni mwa nyimbo ambazo zitakuwa katika albamu yake hii mpya. Kwa hiyo barikiwe sana. Mungu akubariki. Amina.
Haro, mimi ndio Jay bwana. Sasa leo nimesikia Tanzania kuna mamilionea wachache. Ebo, ndio nimeamua kugawa mihela yangu. In fact, kuyapata is very simple. Wewe tuma message yenye neno J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Million. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.